Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Mwijaku pamoja na ile show ambayo ameweza kuipiga WIZKID siku ya jana huko Rwanda. Ni show moja ambayo ilikuwa ni hatari sana, imeweza kujaza watu wengi sana. Unajua zile watu wakasema kwamba I say WIZKID sasa sio kulinganishwa na wasanii wa Afrika kwa sababu inaonekana mwamba anaweza. Burna Boy pia tuweza kuona kipindi cha nyuma aliweza kujaza watu wengi sana. Kwa kuna majina ambayo Nigeria wakipiga shows unaona kabisa kwamba washikaji wako mbali na sisi hatuwezi kufikia level zao waliofikia, lakini taratibu tunakuja tutafika. Hebu tuangalie kwanza video ambayo post Mwijaku, alafu kaja kaandika ujumbe kwenda kwa Harmonize.
Yeah. I can't look. I feel really good tonight. They think I've been dead people for life. I can't explain. I can't explain. I say you put you and I be your fool to your day. You Sing it out.
Kama tutaangalia video, akawa ameandika na kusema kwamba, akaandika na kusema kwamba Harmonize ye, umemuona mshindani wako? Harmonize ye, umemuona mshindani wako? Hizo ndizo level zako kwa sasa. Yaani hizo ndo level zako kwa sasa. Focus, focus, focus. Hana cha kukushinda. Focus, focus, focus kabisa. Hana cha kukushinda. WIZKID anaamini kwenye jitihada. Kwa hiyo nawe Harmonize ukiweza kufanya jitihada utafika kama WIZKID. Wewe hakuna wa kukushinda. Anasema kwamba huyo ndo mshindani wako WIZKID kwa sasa hivi na sio hao wa kibongobongo. Mwijaku anaendelea kusema kwamba achana na kelele, ondoka na kijiji chako nyumbani, wewe tayari umeweza. Focus huku sasa nje ya nchi. Kwa Tanzania umeshaweza tayari, una mashabiki tayari Harmonize. Fanya kitu ambacho kitashangaza ulimwengu, ambacho ni sawa na hiki alichokifanya WIZKID. Akasema kwamba achana na kelele, ondoka na kijiji chako nyumbani, wewe tayari umeshaweza. Focus kimataifa. Wapumzishe kwanza kina Biliana TZ kufundishana Kiswahili, hayo tutafanya baadaye mzee. Kwamba achana na mambo ya kumfundisha Biliana Kiswahili, achana na mambo mengine yote, focus huku brother, fanya kazi, wapumzishe kina Biliana kufundishana Kiswahili, hayo tutafanya baadaye mzee. Proud of you WIZKID, jiandae, Harmonize TZ anakuja. Sijawahi kuwa upande uliofeli, trust me you will make this happen. 2022 2023 inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia jambo na sisi. Huyo ni Mwijaku akiamini kabisa Harmonize ndo msanii pekee ambaye anaweza kufanya kitu ambacho amekifanya WIZKID usiku wa siku ya jana katika show yake ambayo aliweza kupiga huko Uingereza, jamani sorry, katika mji wa London, jiji la London, na kajaza watu wengi, nyomi la hatari, watu wa kutosha. Kwa hiyo Mwijaku anasema kwamba anamwambia Harmonize, achana na mambo ya kina Biliana, sio kina nani, kuanza kufundishana Kiswahili. Cha msingi asi focus kimataifa, fanya kazi ziende viral, halafu mambo mengine hayo tutakutana nao mbele ya safari. Huyo akasema kwamba funga domo lako wewe Mwijaku, unaongea upuzi gani? Hujui kitu chochote, haujui mziki, acha unaojua mziki wabishe. Basi kwamba atasubiri sana kufika huko, endelea kumpa kiburi, ataishia kidimbwi tu, hana kitu chochote cha kushindana na kina WIZKID. Basi kwamba WIZKID mwenyewe yupo muda kwenye game tena, kamzidi Mondi, ndio kaanza kujaza hii arena juzi juzi tu, tena baada ya kuwa busy na kina Chris Brown, Justin Bieber. Na kumbuka wa Nigeria wametuzidi kimziki muda mrefu. Hapa Bongo Mondi ndio kwanza anahangaika, alafu mijinga kama nyinyi kina Mwijaku na Harmonize mnataka kumstress arudi nyuma. Diamond lazima aje kujaza O2 au arena ambayo iko kwa Uingereza. Hata kama tunaimba Kiswahili ipo siku atajaza. Wanasema kwamba kwa show za club na restaurant ndo wajaze afikie level za kina Wizkid. Hata siku moja jamani, tusidanganyane. Mwijaku wetu, tusidanganyane hata kidogo, hawajafikia hawa wasanii wetu. Wanasema kwamba hapo ndio ulipokosa akili. Hivi huyo boya atakuwa mshindani wa Wizkid? Walai mnamvunjia heshima Wizkid. Hao wasanii wetu wakubwa wawili wa Tanzania hawahangaiki hata robo. Wizkid unakuja kutuambia habari za huyo boya. Wanasema kwamba ushauri mzuri sana huo. Wanasema kwamba siku Harmonize akijaza hivyo Sadala atajinyea. Wanasema kwamba I say eti mshindani haujawahi kuingia level moja Wizkid, kwamba eti mshindani haujawahi kuingia level moja na Wizkid, alafu atakuwaje mshindani wake? Mweni ndio mshindani wa hawa wasanii wengine wote wa Afrika, lakini sio hawa wasanii wengine ambao mnawataja nyie wasanii uchwala. Wanasema kwamba yani huyo Anchumali hata Rayvanny afiki, hamfiki hata robo, ndio useme eti akashindana na kina Wizkid. Hebu funga kabisa hilo bakuli lako Mwijaku, kuwa na heshima na wasanii waliofanikiwa kimziki. Mwijaku, kuwa na adabu sana ise, tunakuheshimu. Wanasema kwamba yani unajisikia Wanasema kwamba acha uongo fala wewe. Wanasema kwamba ila huyu shoga jamani anahangaika sana. Yaani Wizkid afananishwe na Harmonize hata siku moja jamani haitakuja kutokea. Harmonize bado sana. Wanasema kwamba namuona Harmonize muda sio mrefu atajaza kama haya. Wanasema kwamba hivi bro, una matatizo gani lakini? Au degree yako ni feki? Unawezaje kucompare Nigerian music to our talkative means? Wanasema kwamba Diamond si alisema hakuna wa kumzidi labda MJ tu, Michael Jackson afufuke. Sasa kiko wapi jamani? Wanasema kwamba Diamond kakaa muda mrefu kwenye game lakini level hizi hajafikia. So naamini Konde Boy akipambana na kuwekeza kwenye mziki, la sivyo na sio kwenye magari wala cheni, basi atafika huku. Wanasema kwamba nyamazisha mapua kama mshumaa, yani huo ni aibu jamani. Jamani hamuoni hata aibu jamani kumlinganisha Harmonize na hawa wasanii wakubwa wa Nigeria? Kwani basi na heshima jamani. Wanasema kwamba Wizkid hutumia English bongo Kiswahili, hivyo ukijua nini namaanisha basi utakaa kufunga mdomo wako. Njoo na jibu la English ni lugha ya ngapi kidunia, halafu na Kiswahili ni cha ngapi kidunia, halafu ndo tuanze kubishana. Lakini ukianza kuongea ongea Mwijaku hatukuelewi kabisa, unabwabaja tu vitu ambavyo vina maana. Kaa kwa kutulia, kaa kabisa kwa kutulia Mwijaku. Wanasema kwamba Harmonize tupo nyuma yako, tafadhali tazame mbele zaidi. Bongo Flava washakubali kibongo bongo, kwa hiyo inapotakiwa hama nchi kimziki, nenda global. Wanasema kwamba kabisa anaweza tena, anaweza sana Harmonize. Wanasema kwamba mimi ninakuunga mkono Mr. Mwijaku, nina imani kabisa maneno yako na dua zako yatafanikisha Harmonize afike huko tunakotaka afike. Trust me, tuendelee kumwamini kijana atafika huko. Wanasema kwamba sasa mbona umemtukana Choko? Wanasema kwamba Choko tena. Wanasema kwamba mbona umemtukana? Wanasema kwamba DC hajawahi kumkosea Konde Boy kwa ndani, tayari aende kimataifa. Wanasema kwamba ndo mtu kwa sasa tunamtegemea kufikisha muziki wetu kimataifa, lakini sio hao wengine wenye roho mbaya, wanaloga wenzao watu wasifanikiwe. Wanasema kwamba Mwijaku mwenzio Harmonize yupo busy kuposti anachezewa na mke wake huko na Ngwanda, sijaona kitu chochote ambacho anakifanya zaidi ya ushamba ushamba tu na akili za kipuuzi. Hajabadilika, mambo bado ya kitoto sana huyu mshikaji wako. Mwambie abadilike kwanza, ajifunze maisha, hapo mziki ataweza. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio na maoni gani? Weka comment yako, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.